Ni kutafuta uamsho. Ayeyeye, tuamuke kiroho na kimwili, huduma iende mbele. Oh. Kuna masuja waliotimiza kutafuta uamsho. Mama Mariamu Kitoga Lembelembe, masuja wa imani ma.
Tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura yake 33 mstari wa 15 hadi 19. Neno la Mungu linasema hivi: naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako. Nami nitamfadhili yeye nitakaye mfadhili, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu. Amen.
Nasoma Hesabu 12 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, basi huyo mtu, huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Amen.
Tunamaliza na Kumbukumbu 11:26 hadi 28. Maneno ya Mungu inasema, angalieni nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo mtakaposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu mkigeuka katika njia niwaagizayo leo kwa kuandama miungu mingine msiyoijua. Amen.
Amina. Kichwa ya neno yetu, Bwana akujue kwa jina lako kama vile alijua jina la Musa. Bwana akujue kwa jina lako. Napenda kila mmoja akuwe hapa. Leo ni siku yako ya kupokea baraka. Haleluya. Haleluya. Musa amezaliwa wakati wana wa Israeli wote biko mateka huko Misri, Afrika. Na wakati biko mateka, Farao ambaye alikuwa kwa wakati ile, Farao anaangalia hawa wana wa Misri, hawa wa Israeli banakuwa na nguvu, tena wanakuwa wengi na banazalana sana, tunakuwa muhatari kukuja adui zetu. Wanaweza kuungana na wale wa adui zetu na mara moja wanatupiga vita. Sasa sisi tuwatendee kitu kingine, batoto wanaume bote ambao batakuwa wanazaliwa ku maternité, bale batoto bakuwe wanauawa kule kule ku maternité. Maana hivyo hawa wenye biko tu wanaume ndo batakomaa, na vile biko wanakufa na hii taifa iko nakufa, na sisi wanawake ndo tu watabakia. Mnasikia ile shauri? Na kuuliza ni shauri nzuri ni mbaya? Anayekutakia mabaya imurudilie. Anayekutakia mabaya imurudilie. Haleluya. Sasa ndo wakati Musa amezaliwa, mama yake anasikia utungu wa mimba, mama anaenda ku maternité.
Na wakati mama anaenda kwa maternite, anakuta huko wazalishaji bale tunaita kwetu bakushezi, njo mfrancais bakushezi, bawili, mmoja anaitwa Shifra na mwingine anaitwa Pua. Ule Shifra ni Mwisraeli na ule Pua ni Mwisraeli, na huyu mama yake na Musa ni Mwisraeli. Bataua Musa au batamuacha? Ulikuwa unajua kama wale wazalishaji nao ni Waisraeli? Jua leo ya kwamba nao ni Waisraeli, lakini hawakujulikana, walitumika hivyo hivyo humo. Mmoja aliitwa Shifra, mwingine aliitwa Pua. Lakini ile Shifra iko na tafsiri yake. Shifra mkifaransa maana yake éclat, mkiswahili kung'aa. Pua mkifaransa ni beauté, mkiswahili mzembe. Haleluya! Na mara moja hawa watu wanafika bana, mama ya Musa anafika mara moja anazaa Musa. Hawawezi kujua wenyewe. Yeyote aliyependa ase atakutupa ku maternite, njoo utaenda patia shida. Akukuta yako ku maternite unakuwa kunyumba uko mzima. Haleluya! Yeyote yule tangu leo anayekutakia mubaya na anafanya reunion juu yako gisi wewe ukufe, asema hapana, sitakufa na Mungu hayapenda. Mungu iko na plan na mimi, sitakufa, nitaishi na nitaiona matendo makubwa ya nani? Mara moja wanamkamata. Biblia inasema ndugu zake wale wakamwona mtoto mzuri sana, tena wabo Shifra na Pua bote ba Israeli. Huyu mwenye anazaliwa Mwisraeli, bakafanya mara moja kiki mtoto mara moja kunyumba, anabakia mwabo mule mwabo ambaye iko anakomaa mule mwabo. Nataka nikwambie huyu Herode alikia shituka wakati, hapana, huyu Farao alishituka wakati moja, anasema mbona babiana niko nasikia babiana biko. Anauliza wale wazalishaji wale wakushezi, babiana sasa biko wanapita hii namna gani? Wanasema bwana, suri tuambia tukwe tunaua kwa siri. Sasa hapa banamuke ba Israeli biko mepesi kuzala. Kuwa mwepesi kwa mambo yako yote. Haleluya. Aba banamuke ba Israeli ni mepesi kuzaa. Haba yaingia hata mchumba baba anakuwa na mtoto yake mkono, tutafanya aje? Kuwa mwepesi kwa vitu vyako vyote. Mtu mubaya sikunyang'anye vyako. Mtu mubaya sikunyang'anye vyako. Musa anakuwa mnyumba, mama yake anaona nifanye nini? Nifanye nini? Mtoto amekomaa, kanakuwa kazima. Basi kwa kunuia mtoto hapa, akili inatoka wapi? Mungu, kwa kuwa alikuwa na plan na Musa. Mungu iko na plan na kila mmoja wetu hapa. Usijidharau. Kila unachokipitia Mungu anakijua. Kila hatua ya maisha yako Mungu anaijua. Usizani ya kwamba uko hapa na azar. Uko hapa juu Mungu alipenda kuwe hapa. Pastor, uko pastor juu Mungu alipenda kuwe pastor. Haleluya. Mnaona pale mnakaa fasi ya heshima. Mungu alipenda mkwe pale. Wewe ukizani kwamba ni muhewa ilitoka, unadanganyika. Mwimbaji, Mungu alipenda mkwe waimbaji. Haleluya. Kwaya, nyimbo yenye mimi napendaka muimbe njoo ile mulikamata yuluyulu mkaikata, nikasema si ningalikuwa mwimbaji na mie ningeenda tu kuimba ile wimbo. Njoo mnaitaka sakenda. Mungeimba ile wimbo tungalitosha shemisi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Haleluya, haleluya. Mungu anatia akili mama yake na Musa. Mama yake na Musa anafanya kikapu. Kikapu kwake inakuwa mfano ya mtumbu. Anaitengeneza mzuri zaidi, mzuri. Kama alitia na matope kule chini, sijue alitia na manguo. Sasa huyu mama huyu anaita dada yake na Musa, yani Miriam, wende kumuto Nile. Nile ndio mto ambaye inatokea huku kwetu. Hata ukipita ngambo ya Rwanda inaonekana huku. Na inashuka mpaka Egypt. Kule inakuwa Fleuve Nile. Sasa uisukumie mule mumai. Sasa ninaposoma pale najiuliza, nani alipatia ule mwanamke ile wazo? Mumai ni fasi ya hatari. Danger ya kwanza si ni kuzama. Hata mtu angalikutakia mabaya uzame, atakuta haukuzama. Pima unisukumie muruzizi, unanisukuma moba, unanikuta kule ngambo Rwanda kapu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kama uangalie mzuri utakuta niko nakula. Juu kila programu ya maisha yangu Mungu anajua maisha yako. Haleluya. Haleluya. Mwanamke anatia mtoto. Mtoto iko mumai sasa. Iko mumai. Akijua mule muko vitu mingi. Ya kwanza anaweza zama. Ya pili mamamba za ajabu. Ya tatu biboko. Ya ine bimanyoka vya hivi. Bila kuhesabia masamaki za makali zilikuwa ndani. Ona mpango wa Mungu. Na hapa hii mpango wa Mungu tunaikamata, tunaiomba Mungu. Tunaambia Mungu, hii ndio litenda. Ndio tunaomba kwa leo uitendee watu wetu. Yeyote anayekutakia, aliyekutumia mamba, yeyote aliyekutumia mamba, ile mamba tu isikie harufu yako na ianze mbio. Haleluya! Yeyote aliyekutumia kiboko ili kuue, acha tu isikie harufu nayo inaanza nini? Haleluya! Nyoka ingawa na bukali yake, angalie tu kule kitu kio kinakuja, anasema kikinifika kwa hiki kitaniua. Aanze. Mungu wako iko na nguvu. Sema amina. Mungu wako iko na nguvu. Anajua maisha yako na anajua programu yako na anajua kila kitu kwa ajili ya maisha yako. Acha maisha ya kulialia. Maisha yako yote, acha maisha ya kulialia. Kila unachokipitia Mungu anajua. Haleluya. Miriamu huyu tu anafika pale kumai, anasukuma mtoto yabo mumai. Anamsukuma mumai huu. Biblia inasema gisi ile kitu iko naenda inashuka, nako kiko pembeni ya mai, nako kiko kanaifuata. Mungu akutumie malaika, kila hatua yako malaika akuchunge. Haleluya. Namwambia Mungu, mahali pote niendapo, kila hatua ninayoipiga nisikuwe peke yangu. Kushoto malaika 1000, kuume malaika 1000, mbele yangu malaika 1000, nyuma yangu malaika 1000. Haleluya! Kale katoto kio kanaenda pembeni ya ile kitu, kio kanaenda. Kumbe pale chini, kule chini, malkia binti ya mfalme anakuja kunawa maji. Haleluya! Naye anaona kitu iko na inashuka. Haiko yeye ndo aliona, malaika ndo alimwambia nikamatie vyangu. Mungu anamwambia malaika, mbio, wewe mkumbushe ule mtu kule akamate vitu vyangu. Programu yangu iko.
Ndani ya ule mtu hujafa, hujaumbika. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo. Bwana anakujua. Malkia anashimama anaonesha batu bote benye balimusindikiza malkia, bote macho inaangalia nini kule, hata mbingu. Nilipenda Enoki alisema hata mbingu inatufuata, maana ilikuwa plan ya Mungu. Hata Mungu macho ikaangalia. Mungu akuangalie katika magumu yako, Mungu akuangalie katika mateso yako, Mungu akuangalie katika kilio yako, Mungu akuangalie katika yale unasema haiwezekane, Mungu akutendee. Haleluya! Tena Mungu akutendee. Bana kokota, bana kuya kuangalia kitoto, kinawaangalia, kinacheka. Maana mtoto mdogo hajue magumu, hata mu mikono ya adui yake atacheka. Mkristo wa kweli ndio Yesu alituambia anafananishwa na mtoto mdogo. Si ndio anatuandikia hapa? Unaweza kaisome katika kitabu ya Marko na Wasi. Na pale wanasema hivi, hata Mkristo wa kweli anafananishwa na mtoto mdogo, hata mumikono ya adui yake, mumikono ya adui yake hana la kusema. Anajua sina la kujipigania, anayenipigania sai iko hapa. Mtoto akacheka. Biblia inasema hivi, ule tu malkia alipoangalia mtoto akamupenda. Mungu akupende. Shimama kidogo. Nasikia Mungu akupende sana. Sema Mungu unipende sana. Mungu unipende sana. Usiangalie utoto wangu. Usiangalie ubaya wangu. Uvute wote. Hata machozi ambayo nimetoka. Bwana uivute. Uivute. Mkae wapendwa. Haleluya. Banakamata mtoto. Banakamata mtoto, anamwangalia, anamwangalia. Sasa usikie. Usikie. Kila mpango ya mwanadamu. Leo napenda ujue kitu kipya. Mungu iko ndani. Kale katoto kanamuke ka Miriam, kadada yake kadogo nako, akili aliipata wapi? Anakimbilia malkia. Mtoto yako atakuwa wako, lakini mimi najua mama mwenye anaweza kumnyonyesha. Akili ilitoka wapi? Gisi ulivyo Mungu ndo anapenda. Sasa tosha miali kwa wanadamu. Oh, bali niloga, bali niloga. Balozi habana nguvu. Juu ya nini? Mungu ndiye yuko na mpango yako mikono. Bakutie kwenye banapenda, Mungu atakutosha. Bakubandike benye banapenda, Mungu atabitosha. Haleluya! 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 Kale katoto kanasema, mimi najua mwanamke mmoja mwenye alizala hii siku, mwenye anaweza kukusaidia kukunyonyoshea mtoto. We peke jiulize, kama haiko Mungu, kama haiko Mungu, atapata ile akili wapi? Ataipata kwa nani? Vyote vya maisha yangu, sema vile, vinapangwa na Mungu. Vinapangwa na Mungu. Najua Mungu wangu ninayemwamini ni mwaminifu kwangu. Amina. Anakamata mtoto, wende muite, wende mbio bila kuchunga hapo, usikawie, Usikawie. Ako ndo kalileta mtoto. Tena katakawia ai. Kalianza mbio ya avion. Mama, ulifanya na mtoto. Hivi nilienda tu mama, hivi nilienda. Mama kuye mbio utakwenda kuelezea munjia. Kuye mbio utakwenda kuelezea munjia. Nilienda nikamtia tu mamai. Kumbe pale chini malkia alikuwa na nao. Njoo mimi namwambia wewe unaweza kumsaidia kunyonyesha yule mtoto. Twende basi. Wanakimbia. Ako mbele ya kufika pale kwa malkia, mama hawezi fika mbio. Ako mama anakuwa sasa mwenye kushimama. Ako kanapiga mbio. Njoo huyu. Njoo huyu. Haleluya. Haleluya. Kila kilicho kizuri bakushote kidole. Kila kilicho kizuri bakupatie hakio. Haleluya. Kila kilicho cha bei baiandike kwa jina yako na banakupatia. Jina la Bwana lipewe sifa. Nakwambia leo ni siku yako ya kuvutwa machozi. Maana anasema Bwana akuite kwa jina lako. Bwana ajue jina lako kama vile alijua jina la Musa. Haleluya. Mama anakuya na boga pole pole. Mama naye katoto kio kana musinyale huku nyuma. Usimkamate saa mwenyewe unamjua. Haleluya. Biblia inatuambia mbele ya misambo yote usijiulize utasema nini. Bwana atakwambia ile saa mwa ile ile minite. Haleluya. Mama anakuwa saa mwenye ajue mtoto. Kumbe ni wake, na manguo alimuvalisha ni yake. Na nguo ya anajua kisa alimuvalisha, na kama alimpakana mafuta yeye ndo anajua. Sasa anaanza muangalia hivi, na malikia iko nasema kutakuwa vyote, mafuta iko, nguo za kila namna ziko, chakula ya kila namna iko. Mpendwa wangu, Mungu akutendee hivyo. Chakula yako ikue. Sasa mimi nasema chakula yako ikue, unasema amina. Maana unaikamata. Unatoka mnyumba ya umaskini unaenda kwa malkia. Haleluya. Chakula yako iko, mavazi yako, viatu vyako, kitanda yako ya mzuri. Nakwambia mpendwa, kuko matela na matela. Kuko matela ingine wewe kujimwanga hako hivi, mbavu inapiga kunani kumbao. Kuko ingine baba, unajitupa hivi unadunda, inakurudisha. Amortissement. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, hivi niko nabaangalia hivi, niko naona gisi mko mnabarikiwa. Haleluya. Naona gisi mko mnabarikiwa. Kutosha mashaka ndani yako. Tosha mashaka ndani yako. Katika ulimwengu hii Mungu hakutia aba tu ndo bakupata na aba ndo bakukosa. Hapana. Ni manque d'information. Ukikosa information njoo unabakia nyuma. Lakini ukipata information naona kimbia. Haleluya. Zamani hapa kwetu Bukavu, batu ba kwanza balianza kwenda Dubai. Dubai baliuza vitu kwa bei ya chini, banarudisha kwa bei ya juu. Na balifanya mayele moya. Hakuna mwenye alionesha mwingine. Juu mwingine naye asipate. Bengine balikuwa na pesa lakini habana information. Niko nataka tosha kitu mwa kichwa yako. Shwe kama ulishaielewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukikosa information, nikwambie kwa mfano, tulikuwa kule ku universite, tulikuwa na balimu bamwe bazembe, hapendi kugusa chaki, hasa bale ba Belge.
Sa Belge anakuya anaangalia mikono yake hivi. Kisha anaanza sema. Anasema, anasema. Kisha anasema kama haujue ile mo enye mimi nasema, uko na dictionnaire angalia. Na nyie bote mko bingi msomo. Lakini kisha ule mzungu kwenda kutachomoka kama watu bungapi ambao wanasema ngwani bafasiri. Mnasikia? Kukosa information ni iko sa nusu ya kufa. Mulingala banasema kozanga koyeba ezaliwa ya ndamu. Ah, mimi nasema Lingala mzuri pale. Ah, banane banasemaga Lingala. Banasema kozanga koyeba ezaliwa ya ndamu. Kukosa kujua ni kifo ya pili. Haleluya. Sasa kutachomoka kama mtu kamoya anaanza tufasiria. Iko hivi. Yes, sasa anakuwa na chaki. Iko hivi. Iko hivi. Iko hivi. Iko hivi. Na watu wote wanaelewa. Nataka nikwambie hivi, wakati unaelewa mambo njoo utaanza piga hatua na wewe. Lakini kama uyaelewa mambo unabakia mgiza. Na kisha yule mwenye alipata sasa anaanza kuita pumbafu. Juu ya nini? Juu usijue vyake. Na wewe ujikubali, niko pumbafu kabisa. Kumbe niko pumbafu. Niko pumbafu kabisa. Ameonaka mtu mmoja anakuambia vile, hauna akili wewe. Hauna akili wewe. Na wewe unasema mimi sina akili kabisa. Siku moja mtu akikwambia uko pumbafu, niko na franga mingi kuliko wewe, umwambie koma kwa jina la Yesu. Ulipata information mbele yangu, lakini nakwambia nikipata yangu information ndakushinda. Haleluya. Ni habari tu ya information. Huyu alipata mbele, huyu hayapata. Sasa pale ita mwenzako pumbafu. Sasa ule mama anakuwa na Musa mkono. Musa mkono. Sasa ule mwanamke Malkia njo anaanza mwambia, unajua kwamba huyu unakuwa naye mkono ni mfalme. Mama naye anasema ndani, saa kuu hata vile Mungu wangu we. Haleluya. Nakwambia wewe wote uliyeamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, Yesu, huyu shetani anakusikilia wivu ya ajabu, maana anajua vitu yenye Yesu iko nayo. Sasa wewe unafuata Yesu, anasikia wivu, anaanza mwelezea, utachunga mtoto yangu hivi, chunga mtoto, haiko wake tena. Naye mama hasemi tena. Basi ukiwa kumsikia kwa sauti. Kuna Saulo mtoto alikuwa anaweza kumsikia sauti. Akiona tu akisema ndiyo mama. Katoto takiko kadogo kanajuaka sauti ya mama yake. Ulikuwa unajua ile? Mama ikafanya Jumu akatoto kasisikie sauti. Unifuate. Malkia mbele, mama na mtoto nyuma. Malkia mbele na kale ka Miriam. Dako basi uwe mama huko. Dako kiko nyuma. Unalindwa na Mungu Baba, unalindwa na Yesu Kristo, unalindwa na Roho Mtakatifu. Ndio wanasema biko mwetu. Ukiamini banafanya makao ndani yetu. Ni Biblia ndio inasema banafanya makao ndani yetu. Sasa we nani atakuchokoza? Sasa unajua mbele ya ule malkia kulikuwa banani? Basoda. Basoda na babunduki. Malkia banafika ku Palais Royal, maana kunyumba ya kifalme. Malkia anaanza cheka, mimi napata wangu mtoto mzuri sana. Maana malkia kunyumba ya ufalme iko na droit sa ule mfalme. Kama balizaliwa bawili au batatu au baine, banamuke bawili banaume bawili, banaweza patia mwanaume mwana kamata ufalme. Lakini kwa habari ya madesizio makubwa, hawa banamuke nabo ba malkia bengine biko na neno la kusema, iko na neno.
Na bakikatala Samuel banalala kumkeka, na wewe uko mfalme unapasha kutii. Juu ya nini? Nyie bote ilikuwa bwenu, lakini walikupatia wewe. Sasa mtoto anaanza bakia kule. Plan ya kwanza ya Mungu katika ile Mungu alifanya kutia ule mtoto kunyumba ya ufalme, afundishwe, afundishwe. Maana Mungu alijua atachunga kundi langu na hawezi kulichunga, na iko naenda kuma inchi za wapagani, na yeye hana elimu. Ilibidi afundishwe. Musa alifundishwa vyote, bakimtayarishi kukamata viti vikubwa vikubwa katika ile ufalme. Na unajua kama mwanamke anapenda mtu, nani angecheza na Musa kule? Mtoto wa malkia, wewe utacheza naye? Hakuna namna. Na alifundishwa. Wakati alieneza miaka 40, Mungu akaangalia elimu inayala. Haleluya! Mungu akaangalia elimu inajaa. Biblia inatuambia mama yake saka toto kanakuwa na mayele sasa, anakuwa anamwambia sisi hatuko wa Misri, mie ndo mama yako, sie tuko wa Israeli. Sema, ambia mwenzako, mimi niko Mwisraeli, nilichaguliwa na Mungu. Yesu akashuka ili aniokoe, anitie katika ulinzi wa baba yake. Niko mlinzi pamoja naye. Haleluya! Mara moja mtoto anakomaa, mnajua kale ka habari pale. Upendo wa Mungu ulikuwa mwingi sana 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 kwa Musa. Maana ndo mtu Mungu alisema hivi, nigeuke hata Musa leo, nigeuke Musa. Sema ugeuke Musa leo. Haleluya. Mamba haikufanya kitu wakati alikuwa mdogo. Viboko havikufanya kitu. Samaki wakali hawakufanya kitu. Wote walikimbia. Tunakuwa pale, Mungu anaangalia mambo ya elimu, elimu ya dunia. Musa alijifunza nayo kule kwa Farao miaka 40. Mungu anaangalia ingine, inabidi apate ingine elimu ya kuchunga watu. Katika kuchunga kondoo ataona gisi iko nachunga manyama buko bukali bukali, bumwa bunakimbia huku, bungine bunakimbia huku, itampatia akili ingine. Mpendwa wangu, mambo yako hapana kuwa unasema inakawia. Mie binakawia, benzangu bote balisaka olewa, mie ndio siyaolewaka. Kutangulia ndio kufika. Haleluya. Mwenzako anaweza olewa miaka 10 mbele yako, wewe unaolewa 10 kisha yeye mwaka moja tu anakuja kwako kukufulia blanketi. Mwaka moja wewe unaolewa, banakoa tu mwaka moja, unamwona asubuhi ngongongo, hakuna mango ya kufula hapa. Amu ya baonaka. Kutangulia sio kufika. Mungu alikuwa na plan, na katika plan ilifaa ingine miaka 40. Ingine miaka 40 Musa anaimaliza. Mungu anasema anaenea. Sasa Musa anaanza kazi ambayo Mungu alimwitia ya kuokoa, kubatosha wana wa Israeli Kuwatosha kwa Farao baende katika nchi Mungu aliahidia Abraham, Isaka na Yakobo. Anapaswa kwenda sasa. Sasa huyu Musa alikuwa anaenea kwa kila kitu. Na pale tulisoma, unasikia ilisema Kumbukumbu la Torati. Ndio inasema hakuna mtu mpole mwenye Mungu alionaka mudunia mzima sawa Musa. Inaandikwa mu Biblia mzuri, Kumbukumbu la Torati. Hapana, Hesabu 12 mstari wa 3. Hesabu 12 mstari wa ngapi? Wa 3 tu. Oh, Mungu anione tu kama Masilia hakuna mpole sawa yeye. Ndakuwa waye. Mbona ndanenepa na siyakufa? Mbona ndashiba na siyaingia paradiso? Kila siku mimi nakulaka kidogo naacha ingine kidogo ndakulia paradiso. Haleluya. Na wakati mwami Mungu anasema hapana. Kumbe hii mwili haiko mwili ya paradiso. Hii mwili tabakia huku. Kule kutakuwa ingine mwili. Mimi nakula mingi. Maana yake hii mwili tabakia huku. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Asante Mungu. Mungu iko na mipango ya wanadamu. Musa iko na chunga kondoo yake. Alisatoka kule katika plan ya Mungu. Kila plan tunapita amo ni ya Mungu. Uniambie tu Musa iko natembea anakuta wandugu yake wawili. Bandugu yake wawili biko wanapigana. Huyu kuko Mumisri iko napiga ndugu yake. Anapiga Muisraeli. Musa anavua mimi niko Muisraeli. Kama huyu anaonea tu huyu mwenzake na kumuona mtumwa. Musa alifundishwa kupigana. Maana kule katika ufalme walifundishwa kila kitu. Alinyonga mara moja hivi. Na anafanya mchanga anamtia ndani. Anaambia Mumisri wewe wende. Ule Muisraeli wewe wende, Mumisri iko anajiendea. Anarudia kesho yake anakuta sasa inakuwa Waisraeli wawili ndio wiko wanapigana. Sasa nyie hamuna ya nyie mko mu mateso. Muko batumwa. Hamsikie haya. Muko mu mateso, hamsikie haya kupigana. Muachane. Umoya tu anakiwa kumtoshia kabambi ya neno. Kabambi ya neno sema usinue saki suluhu ole Bwana jana. Na laaniwe yule amtegemeaye mwana. Na laaniwe yule amtegemeaye mwana. Leo atakupigia mikono, kesho njoo atakuwa wa kwanza kukupigia mawe. Anasema ili neno likifika kule kwenye mina ikalaka litaniletea maneno. Musa anatoka anaenda. Ilikuwa mplaza Mungu. Ikwenda mnaendaka. Mnaona ba jeune anaenda Uvira, iko Goma, Bujumbura, Kigali, Nairobi, Kampala, Ulaya. Mingi ni mapla ya Mungu. Mungu anafanya plan juu wenu na anajua utaenda fanya nini. Bahati mbaya ukuwe mpagani, lakini kwa Wakristo wale wanaoamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao, kila kitu wanaotembelea Mungu anaipanga. Haleluya. Niliwaambia tena juzi hapa, Mungu hajali ulisoma wala kusoma. Hajali. Sikuko watu anglais mpaka iko hapa, français mpaka iko hapa. Hayafika hata hapa Kampala. Na mwenzake anaandika Kiswahili kwa shida. Kila siku iko Dubai. Mungu iko souverain. Anafanya benye anapenda. Haleluya. Musa anaenda. Anamaliza kule miaka 40. Anapata mwanamke kule kwa baba mkwe yake Yetro. Saa ya kurudia, yeye hakukuwa na nia ya kurudia. Hakujua saa. Mungu ndo anajua. Biblia inasema iko mkazi yake, anapiga macho, anaona mti. Iko inawaka lakini haiteketei.
Iko inawaka haiteketei. Maana yake ni nini? Niko na kutendea mabaya lakini haikufanye kitu. Na kuima bugali baada ya kugonda unanenepa. Katoto kambanda. Katoto kambanda kiko mu nyumba yao, anasema ndakutesea humu. Mimi napatia benzake bugali ya hivi, mimi nampatia hivi. Sasa unakia kuangalia benzake banagonda ako ndoka ananenepa. Na iko naangalia ishara iko. Njoo anasikia sauti ya kwanza. Mungu anamuita mjina lake. Mungu akuite mjina yako. Mungu akuite mjina yako. Mungu akuite mjina yako. Ndio pale tunaanza somo yetu. Somo tuko nayo ndio pale inaanzia. Na Mungu anasema, Musa, tosha viatu yako. Hapa ni mahali patakatifu. Sasa mission ile yote alipitia miaka 80 juu afikie pale, usiku Mungu anamuita sasa. Musa, tosha kiato yako, hapa ni mahali patakatifu. Musa anasema, ndugu, kumbi moto ndio inaitanaka. Haleluya. Mama, ukiwa na Mungu batakufuata babaya, banashangaa tu uko na waka moto. Uko tu unaenda na waka moto. Uko na waka moto. Waka moto. Banasema mbona tuliona mtu? Tunaona tu kitu kina waka moto. Akumbe haiko yake mtu. Ni weye Bwana anakutia moto, anakuzunguka moto. Niliwaambia wakati moya tunageukaka miba. Wakati mwingine tunakuwa moto. Musa hapa anashangaa. Anaona mti iko na waka lakini haiteketei. Musa, tosha kiato yako. Musa atafanya yake nini? Bana nijua huku, bana niita kujina. Manake wewe ananijua. Bwana akuite kwa jina lako. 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 Haleluya. Nishangae tu niko napita. Naye Mungu ananiita Masilia. Mimi nageuka. Niko nasikia tu sauti. Masilia, tosha kiato. Hapa ni mahali patakatifu. Mimi nasema Musa ule ndafanya haraka moya hii. Haleluya. Bwana akuite kwa jina lako. Maana yake unajulikana. Ndio hatua ya kwanza. Musa anatosha. Mungu anamtia pale. Mungu anaanza kumwambia yeye ni nani. Mungu anampatia mission. Utaenda hivi, utaenda hivi. Neno la kwanza lenye Musa anasema, mbona baba mimi sijue kusema? Mungu hana bezo kwe bubu. Mimi nagugumizaka, mimi nagugumizaka. Umwa hii kanisa yote muko tu mtu mmoja mwenye alikuwa anajua kama mie nilikuwa nagugumiza. Ni Mama Christine. Mama Christine iko hapa. Mama shimama kuona. Jina la Bwana lipewe sifa. Eske hapo kuna sikia mimi nagugumiza? Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nilikuwa nagugumiza, lakini saa ilifika Mungu akaona hauwezi endelea na masomo na hii kigugumizi yako. Koma kigugumizi we. Aliyekutilia kigugumizi mu maisha yako ikome kwa jina la kigugumizi. Maana yake ni barriere. Ndio wanaita barriere. Wewe baada ya kusema maneno ine ungali kumoya, ni barriere dodane. Bwana atoshe dodane maisha yako. Haleluya. Mwalimu gani atakusuporte? Wewe ungali na atakusuporte ai? Batoshe ile dodane mu maisha yako kwa jina la. Bengine banaendelea, we mpaka mafre, we mpaka mafre, fre ikome kwa jina la.
Nani alikwambia wote kuna tembelea dodani? Dodani ikome. Kama ulikamata 70 ni 70 kwenda. Tena kwenda. Tena kwenda. Tena kwenda. Tena kwenda. Tena kwenda. Haleluya. Maandiko yanasema tutakuwa vichwa, hatutakuwa mikia. Na mimi nakutakia leo usikuwe mkia, ukuwe kichwa. Haleluya. Habari hapa iko na tafsiri mbili, kila siku uieleze. Tafsiri ya kwanza inasema hivi, ni tafsiri ya kiroho. Mtu akikwambia utakuwa kichwa, hautakuwa mkia, maana anakwambia hivi kwa habari ya kiroho, ukuwe reference, maana ukuwe Mkristo kuliko wengine. Wengine waige Ukristo kwako, wengine waige wema kwako. Basi seme pastor alikuwa hapa, alikuwa anatukanana. Pale unakuwa tabani, unatoka hauko pale, unakuwa mkia. Mkristo moya, mama moya wa chai tulikuwa naye hapa, benye alitukanana hapa bia ajabu. Basi apale hapana, wewe si kichwa, wewe unakuwa mkia. Ile ni tafsiri ya kwanza ya kiroho. Iko na tafsiri ya pili, ndo tafsiri ya kimwili. Vyote vyenye mwanadamu anaweza pata kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya kuishi, na wewe uvipate. Ndio maana maandiko yanakuwa wazi, inasema mwenye anaandika ndo Daudi, asema hayaona mtoto mwenye haki kwenda naomba omba, au mwenye haki kwenda na ni sai. Ndio maana fungulire, fungurira, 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 ndio kusema unisaidie. Hapana, utakuwa kichwa, utakuwa mikia. Batu bakie lomba kwako. Tena maandiko yanasema batu bakie bakopeshe kwako. Mama, we mwenye uko na franga humu, baba we mwenye uko na franga humu, Biblia ndio inasema utakopesha wengine. Biblia inasema hivi, weye batakia kukukopesha, lakini weye hautaenda kopeshana. Pale maandiko inakuwa wazi, inakwambia usiku unaima wengine. Kama wengine walikosa wewe ukapata, ujue neno moja tu ya kwamba ulipata information mbele. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaendelea. Bana mpatia mission. Mimi niko na kigugumizi. Maana mabariere, madodane na nipiti. Fasi ya kufanya saa moja ndafanya saa 4. Sasa baba nifanye haya. Anasema mkubwa yako Harun, njoo utaenda naye. Kwa nani? Kwa Farao. Wewe utakuwa Mungu kwa Farao. Kwa Aaron. Mimi nasema na wewe. Na wewe yeye anakuwa, wewe unakuwa Mungu wake. Uko unamwambia yeye ndo anasema na Farao. Ujue pale Mungu alipatia tena Musa pete ya hali ya juu. Haistahili kusema na huyu mtu wa dhambi. Alipata upako. Mtu wote wa upako hasemeseme ovyo ovyo. Haleluya. Upako. Kuwa na upako hawezi sema na kila mtu. Awe na mali asipokuwa na mali, upako ni juu ya yote. Haleluya. Anamwambia wewe, maana mkubwa yake hakukuwa na upako. Aliyekuwa na upako ni Musa. Mungu anasema na Musa. Musa naye anasema na mkubwa yake. Mkubwa yake anasema na Farao. Lakini nilipenda Musa. Alimwambia Mungu, sasa unanituma kule, baki niuliza nani alinituma, ndasema nini? Ndasema nini? Mbele anamwambia jina yake. Anasema mimi niko ambaye niko. Ndo jina yangu hili. Mimi niko ambaye, ile ndo jina yangu. Maana yake sina mwanzo, sina mwisho, sina mwanzo, sina mwisho. Sasa wewe ikulialie inakutesa. Uko mtoto ya baba asiye na mwanzo na asiye na mwisho.
Kuko nataka nikwambie, kuko kulialia pia yenye Mungu hapendi. Kuko kulialia yenye Mungu hapendezewake nayo. Naona kila mtu tuilala mbaya leo. Basi tulikula yetu leo. Tukula mbaya leo. Na mai nyumba kasi lete sabuni ndaipata wapi? Magumu niko nayo. Unaona kaka kiatu grand frère ndo alinipatia. Ndo niko na magumu. Unaona akashimizi haka. Muyomba naye ndo alinitumia haka. Mungu hapendi vitu ya vile. Sema ikome kwa jina la Yesu. Kamutu kama nunguniko tu. Naonekana muda yote tuko nasema. Unaona tuko. Unaona niko. Lakini niko na muyomba. Muyomba iko na mwaye. Muyomba iko na mwaye. Lakini hawezi patia mtu. Ule mwingine grand frère wa pale. Na iko na mwaye. Hawezi patia mtu. Unajua kule shangazi? Ule shangazi. Ule bana kama vile. Yeah. Iko nazo hivi. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Niko napenda utoke humu na akili mpya ambayo inakurevolutione, inakupatia akili mpya ya kufanya kitu. Kitu mimi nachukia mu maisha yangu, unikule mbuzi yangu. Kitu moyo uniachie, usipimake kunizarau. Maana mimi ni nani? Naona niko mtoto wa mfalme. Hapana kunizarau. Haleluya. Siku moja ule bwana yuko pale anaitwa Enoch. Alisema hivi. Nilisoma. Yeye alisoma école primaire, anasoma école secondaire, anamaliza hapa Bwindi, anaenda ku université Kisangani, anafanya agronomie, anatoka ingénieur agronome. Anaenda Bulaya Uingereza, anatoka docteur en agronomie. Sana kuwa docteur anasema sasa mimi nakuwa mwanaume mimi. Maana yake mie français nasema, Swahili nasema, anglais njo mai, nilifanya doctorat mu anglais, lakini mimi nakuwa mtu mkubwa. Akasema kumbe Mungu yuko anamwangalia. Kwa hiyo Mungu yuko anamwangalia. Mungu alikuwa geuza. Basi alimfanyia nini? Kabambi ya Biblia. Haleluya! Kabambi ya Biblia mumkono. Njoo maisha tuko nayo ile. Kabambi ya Biblia mumkono. Sasa uko utanitisha na nini we mwenye uko navyo? Mimi nakwambia kama ni angalipenda Mungu ningalikushinda. Lakini we akakuchagua kule, mimi akanichagua huku. Lakini tukaze mwendo, tukutanane paradiso. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa anaenda, anamwambia sasa, baba nioneshe alama. Alama gani? Sema nini uko na mkono? Fimbo. Tupa chini. Anatupa chini. Inakuwa nyoka. Asa ikamata tena kwa mkia. Tena anaikamata kwa mkia tena inakuwa fimbo. Saba atakuuliza kama alama wapi? Ile alama njo utaonesha. Musa ile miaka yote alikuwa anasoma kule kunyumba ya malkia, kunyumba ya Farao. Alikale ka kitu Mungu alimtosha kwa mkichwa kukajua. Alama ya ufalme, alama ya ufalme ya Misri, ya Egypt ni nyoka. Ba jeune, alama ya ufalme ya Kongo ni nini? Leopard, yani chui. Ndio maana balozi banatembea na machui. Balozi biko na masimba. Banafuata nazo watu usiku. Banakufuata na simba, banakufuata na chui. Na wewe unaangalia. Unasema chui ziendee yako, hapana. Hapana fatana na mimi. Uko mubi yako na mimi niko mubi yangu. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa shabaha ya kugeuza ile fimbo kukuwa nyoka, Mungu alikuwa nayo shabaha. Shabaha yenyewe njoi. Wale wafumu wote, walozi, Wafumu walikuwa wanazunguruka Farao, kila mmoja fimbo yake ilikuwa nyoka. Sasa Mungu alijua hii nyoka, hii fimbo ya Farao itakapogeuka nyoka itameza ile manyoka ingine yote, na wale wakubwa wataogopa. Sikia nikuelezee mzuri. Anatoka anaenda kwa Bwana, anaambia mkubwa yake Mungu ananituma. Mama yake anaangalia, baba yake anaangalia, banalia. Miriam kule tena ndo narudia wewe. Si Mungu ananituma. Na mimi sijue sema. Alisema niende na grand frère. Mwendake kubieni. Banaenda. Balifika fasi ya kwanza tu pale. Ile maulizo Mungu alisema. Njoo maulizo wanawauliza ya kwanza. Nani alikutuma? Mungu wa Israeli, wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Njoo anakutuma. Njoo Mungu gani? Jina yake. Mimi ambaye niko. Nami sikuwa namjua, na mimi nilimuona hivi. Nilikuwa namsikilia kwa sauti, lakini sikumuona kwa macho. Sasa alama iko wapi? Kabambi ya fimbo chini, ba. Kabambi ya nyoka. Ah. Bale watu bafumu balikuwa naye sapeti. Haulete kitu. Oh, wewe utuju wake. Kalozi ka kwanza kanatupa yake fimbo ba. Kalozi inageuka nyoka. Kalozi kapili fimbo ba nyoka. Bote walikuwa na mafimbo bote chini, nyoka zote zinakuwa nyoka. Na kuuliza ile saa Musa alikuwa mgeni wa nani? Akili ilifanya nini? Ah, kumbe Bwana wa mabwana iko nyuma yake. Haleluya! Ah, Bwana wa mabwana akapiga filimbi ambayo hakuna mtu mwingine alisikia isipokuwa nyoka ya nani? Inasema papa retour ndo maji. Balikuwa kuona tu nyoka, ile fimbo ile nyoka ya Musa inafungula kinywa huu. Aba babwana bigine ile manyoka ingine ile ilisikia nayo filimbi. Na banabambia saa ya entraînement inaenea. Saa inaenea, Bwana fanya kazi ye. Oh, saa inaenea, Bwana tenda kazi ye. Oh, saa inaenea, Bwana tenda kazi ye. Inaenea, Bwana tenda kazi. Amina. Lakini ningalipenda msitoke toke. Mnajua hivi tuko tunasema mapepo ziko zinaanza piga kelele. Hapa tuko tunataka kuingia fasi ya kuibi. Zitapiga mbio. Uliingia mko mzima unatoka uko namna nyingine. Hivi tafadhali vumilia kidogo. Leo ndo siku yetu ya mwisho. Inawezekana hutapataka siku nyingine kama hii. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Na mara moja zile nyoka zote kipi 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 zote zinayala tumbu ya nyoka ya Musa ikifunga kinywa. Musa anasema macho inaishi. Anakamata tena nyoka yake. Inakuwa fimbo. Bula bwana bunaangaliana. Bunaulizana. Eh bwana, mwenye atabakia hapa kulwake. Mwenye atabakia hapa kulwake. Mwenye atabakia hapa kulwake. Vyote tulikuwa navyo. Kuchanga na vyake na vile vyetu. Mwenye batapiga ile fimbo hata shimama. Batu wote mbio. Haleluya. Iko na somo yake. Somo yake ni hii. Somo yake ni hii. Watu wabaya wote ambao wanakuzunguka wakiwa na uchawi na ulozi wao Na wewe ukiwa ndani ya Mungu na Mungu ndani yako, hata banakuya na byabo byabo, kama bikipona bitakimbia ao bitaoza. Mwanamke mmoja Tanzania, ule mwanamke naye mchawi, sasa akapata neema ya kutubu, akasema hivi: nyie Bakristo munatutesaka sana, munatutesaka sana, vitu sie tunauza kubei ghali, lakini munatutesa. Sasa munasema bilungule bilungule, mara moja binalungulaka. Sie kwa kupata kitu mpaka tutoshe damu, tunapana mtu. Sasa wewe unasema bilungule, sasa binalungula ndapata vingine wapi? Sema bilungule kwa jina la, bilungule kwa jina la, bilungule kwa jina la. Haleluya! Farao anajikuta yuko peke yake, bole ubwana wote bulikamata mbio, na bale barua mara kwa mara pembeni yao habakose bayomba yao. Ule muyomba yake, kaka yake na mama yake, anapasha kwe karibu ya mtoto, na yeye ndo anasemaka neno ya mwisho. Eh bwana, shimama twende, hivi biko vigumu hivi, tutaendelesha kesho. Mfalme anashimama, anamwambia Musa, mtakuya kesho. Bule bubwana mafimbo yabo ilienda, buko bunaenda na kuangalia nyuma, asikie kutupiga hayo, asikie kutupiga hayo. Kila aliyekuloga na anakuona haikukukamata, kila siku anapokuona anakukimbia. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana ndani ya macho yake anaona, anajua. Kumbe wewe Mungu alikuvunja kubi yako, wewe Mungu alikuacha vile. Wewe haujue, unajipitia tu, unajiendea, haujue lwako. Na sasa banaenda huyu mtu Musa, njoo niko napenda tukazie huyu mtu Musa, maana Mungu alipenda Musa ajabu. Musa mbele yake ya kutoka Misri, ile vitu iliendelea, mnajua mpaka pigo ya 10. Niko naenda haraka sasa. Mnajua tunafika mpaka pigo ya 10, mnajua mpaka pakamwambia baende. Lakini mbele ya kwenda, Musa anamwambia Mungu, mapepo zitakuwa siku zinaruka, maana ile wakati tuko tunasema, tukisema mara 12 ikome kwa jina la Yesu, kwa jina ilungule, ilungule, 12 fois. Na ndio vile mtaona watu biko wanaanguka, maana kuko benye biko na mapepo. Sasa mupime kidogo, mtapenda mpime kidogo, ikome kwa jina la, ilungule kwa jina la, ilungule kwa jina la, ilungule kwa jina la. Kimbieni mkutano iki, ilungule kwa jina la, ilungule kwa jina la, ikome kwa jina la, itoke kwa jina la, iende mbali kwa jina la, ioze kwa jina la, ikimbie kwa jina la, ikimbie, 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 ikimbie kwa jina la Yesu, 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 jina la Yesu. Kila aliyekugusa hapo akimbie, kila aliyekugusa hapo akimbie, kila aliyeleta vyake humu bilungule, kila aliyeleta ubaya humu imurudilie yeye, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ilungule katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hawa wapendwa waliofungwa na nguvu za giza, Baba, fungua watu wako, wafungue, maana wanastahili kufunguliwa. Fungua watu wako, fungua watu wako, fungua watu wako. Haleluya, haleluya. Kule nje ni bitena, watu ni mbio na mbio, na utakosa mtu mmoja atakuuliza leo, kule kwenu kulikuwa nini? Na wewe unamwambia tulikuwa tunakutafuta tukuchome.
Lakini ulipona. Sasa mnichome nilifanya nini? Unavijua, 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 unavijua. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaendelea. Mwache baende tu, msibaangalie. Jina la Bwana lipewe sifa. Msibaangalie, ni wengi. Na pengine binaoza. Ile siwaambie kitu. Jina la Bwana lipewe sifa. Vinavyoharibika ndio vingi visivyoonekana. Jina la Bwana lipewe sifa. Uwe na uhakika tu kuwa na Mungu wako. Mungu iko. Mungu iko. Mungu iko. Mungu iko. Mungu iko. Mungu iko. Mungu iko.
Iko.
Haleluya. Haleluya.
Mungu iko.
Haleluya.
Mungu iko.
Haleluya. Vijana wakatoka kuzika Anania. Kisha bibi yake naye akaingia. Wakamuuliza, iwe wanako anasema hapa ndio vile viko, aseme ona miguu wanatoka kuzika bwana yako. Ile bitu sio hadithi. Na mtakapoamuka mutafanya na kufanya mingi kuliko ile.
Amena.
Haleluya. Haleluya.
Amena.
Yesu hakukuwaka tena, ilikuwa kati ya Petro sasa. Kati ya Petro. Aseme pale vijana wale njoo wanatoka kuzika bwana yako. Na wewe oh. Bakazika siku moja watu hapa. Eske mlisikiaka procès ilienda ku parquet? Walio wa Mungu wanachungwa na Mungu wao. Haleluya. Musa anasema baba, bana tukubalia twende. Bana tukubalia twende, lakini banasema mimi naomba kitu moja kwako. Wewe peke unajua njia hatujui. Na kwenye tunaenda hatujui. Tunakuomba kitu kimoja Bwana, utusindikize. Aseme Mungu aseme hapana, ndabatuma na wengine. Sema a kama haiko wewe, kama haiko wewe sitoke. Ambia Baba, maisha yangu kama wewe hauikamati nitapata shida. Kamata maisha yangu Bwana, kamata maisha yangu, tembea na mie, niongoze, nifungulie barriere. Amina. Mungu anaangalia, Mungu anasikiliza, anamwambia mie wewe Bwana. Mungu anasema mbona ndabamalizia munjia? Mie sipendake zambi, mbona ndabamalizia munjia? Sasa Bwana wende na sie tu, uko na tusikiliaka huruma, wende na sie. Sasa maandiko inasema hivi, Mungu alipenda Musa sana kiasi ya kwamba Mungu akalapa mtu mwingine wote, akuwe nabii akuwe nani, anaweza sema nami kwa ndoto wala kwa maono, lakini Musa kinywa kwa kinywa. Bwana akutendee vile.
Amen.
Ah, haleluya.
Amen.
Akwe nasema na wewe. Ah, Musa njo wa kwanza ambaye anamwambia rafiki yake Mungu, mbona unasemaga na mimi lakini siyaonaka uso? Mungu akacheka akamwambia, hakuna mwanadamu mwenye mwili ambaye anaweza niona macho yangu na anaishi. Lakini basi gisi uko rafiki yangu, kuwa rafiki wa Mungu, kuwa rafiki wa Mungu, kuwa rafiki wa Mungu, kuwa rafiki wa Mungu, kuwa rafiki wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Wapendwa, tukikatia hapa mnaweza tosheka. Na njoma, sikiliza. Ndio maana Mungu hapendi imani yetu ishie munjia. Anapenda tupige vita mpaka mwisho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akasema yote imekwisha. Amina. Haleluya. Mungu anasema nitaenda. Tuanze mwendo. Ndaulizaka Musa. Sa Musa anamwambia Mungu nikuone kumacho. Ndaulizaka Musa, ulipataka ile wazo hai? Ulipataka hai? Mungu anamwambia basi nitapita, nitapita, lakini utaona nyuma. Haleluya. Mie sipende hata nione mbele wala nyuma. Napenda tu nione ile utukufu, ile tu hewa ya mweupe, ile yenye ilikimbizaka wana wa Israeli. Sa Musa anatoka ukilima ye wote, maana hawezi muangalia kumacho, maana mbingu siku zinamteremka. Ile ndio sie tulombe. Haleluya. Tulombe tu kwenda tuteremkaka. Ukitaka kutupiga macho, watu wanatembeaka na madawa hapa. Wanatembeaka na madawa. Kumbe sina dawa, ni utukufu.
Amen.
Haleluya. Upako.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Niko napenda leo utoke hapa uko na decision mpya. Kanisa lisibaki kule chini. Kanisa lipande. Lipande kiroho, lipande kimwili. Ile itaitwa kanisa. Haleluya. Banaanza mwendo. Mungu ni Mungu, hatembeake mugiza. Mchana Mungu anatia nguzo. Iko wingu. Ni kiwingu. Kama ile wingu inaenda hivi, nao wanaenda hivi. Ikienda gauche, nao wanaenda gauche. Ikishimama, nao wanashimama. Ikienda huku, banaenda huku. Ikienda huku, banaenda huku. Mungu iko nabo tu. Ikishimama, nao wanashimama. Mpendwa, ile njo kazi ya leo, njo kazi ya Roho Mtakatifu. Ambia Roho Mtakatifu niongoze. Roho Mtakatifu ndo aliachiwaka kanisa. Wakati Yesu anasema hivi, msitoke Yerusalemu mpaka mutakapobatizwa na Roho Mtakatifu. Atawakumbusha, atawafundisha. Roho Mtakatifu kazi ya tatu, anaenda tafsiri maneno yetu kwa Baba Mungu. Njo patron wa kanisa. Sizoe kumuita Mungu patron. Niliwaambiaka siku moja, haikuwa nyie. Tofauti ya patron na baba. Hapana itaka Mungu patron wala boss. Boss anaweza kukufukuza. Mnisikie mzuri. Mkwe wa Kristo mnakomaa. Msikwe wachanga. Leo Masilia anakuangaje mubutike yake. Butike ya Masilia iko mu Grand Marché. Masilia anarudia, analeta marchandise, anaweka na yala, yaza na yaza. Anajua pale kama à peu près 50,000 dollars ndo nitia pale. Bitu binaenda, bitu binaenda, anakuta binakuwa chini ya nusu. Anaangalia franka yenye ulikuwa unampatia iko tu na 10,000. Anakalkule bitu biko mule mu magasin biko 8,000. Ye chini iko na 10. Njo 8 plus 10 ni ngapi? Naye alipana ngapi? Atakuacha mule. Bupatron yake na wewe yaisha. Sasa Mungu yeye, Yesu Kristo yeye haiko patron. Yeye ni nani? Haleluya. Haleluya. Wanadamu wengine wanasema boss, boss, boss. Mungu haiko boss. Ukiita Mungu boss unakosa. Batu wenye kujua watasema mshenzi alitoka wapi huyu?
Mungu haiko boss yako. Juu boss atakufukuza. Pima kwanza, pima tu. Upime umkule rufranga lwake. Toka mwizi we, na kaa uangalie mzuri prison centrale. Lakini baba, haleluya, baba, kama baba yako anakuangaje, baba yako kuko mali ya famille, mali ya famille. Hata siku moja hauwezi sikia ule garçon anaita baba yake boss. Baba alikuwa hapa. Baba alisema atakuja. Au anasema mzee, njoo baba. Baba alisema atakuwa hapa. Na baba atauliza ile. Iko na raison. Juu hata alipoteza ule mtoto, baba anakuja anakasirika. Anakasirika. Neno la mwisho la baba, mbo mubimalize, mutangaika nyewe wenyewe. Haiko vile. Lakini sasa kama mie ndo balienda engagé, est-ce que sitakuwa mule mpro central? Banasema na naikalaka na kanyumba kule huku chini kwa masase, njoo huku chini. Anaikalaka na kanyumba kwa kugiamba, mwende mkauzishi. Me atasema vile kwa mtoto yake? Njoo maana Mungu hata siku moja usimuitake boss. Hata siku moja usimuitake patron. Umuite baba. Sema tena baba. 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 Amina. Wingu inaenda banaenda, wingu inashimama banashimama. Usiku ni saa ya moto. Nguzo ya moto. Njoo iko na baangazia kwa gisi basi bakie fasi ya giza. Ile mujiza Mungu aliipatia ule wake mwenye anapenda. Njoo nani? Musa. Haleluya. Haleluya. Musa, wana wa Israeli wanamuingiza mkosi. Mungu anasema hivi, analomba maji, upige tu mara, usipige. Uinue tu ile fimbo kweli kweli kijito hivi kwa kile kilijiwe, maji itatoka. Musa anasema mkuye nyewe watu ya mioyo migumu na nitawapatia maji. Mungu akakasirika. Lakini haiko boss. Iko nani? Naye tena alikuwa anaisha lapa. Alikuwa anaisha lapa neno moja. Ndaweza sema na nabii mwingine kundoto. Ndaweza sema kumaono. Lakini macho kwa macho ni Musa tu. Sasa banamuingiza mkosa. Au mtoto yangu akosake huyu. Lakini banamuingiza mkosa. Anasema basi wewe tena sikuingize mule mkanani, lakini nitakuonesha Kanani. Mnasikia roho ya baba na ya patron siko tofauti. Upendo, Mungu akutendee vile. Mungu akutendee vile. Unapokosa asikupige. Unapokosa akukamate mu mikono. Haleluya. Unapokosa asikuime, akupatie hata kidogo ile ambayo unaweza kuweza. Mungu akupe vyote. Haleluya. Haleluya. Tuna Mungu mkuu ambaye yeye anahusika na maisha yetu ya kila siku. Ya kila siku. Haleluya. Haleluya. Musa alikuwa baba wa mzuri. Sasa Mungu anamuonesha Kanani, panarudi. Sasa anaita wana wa Israeli. Anaanza walaga. Ando pale alisoma hapa, njo pale Kumbukumbu sura 11 mstari 26 mpaka 28. Anasema mbele yetu Mungu alitia vitu mbili, baraka na laana. Batoto ya baba, mukifuata baraka mutabarikiwa, Mkifanya zambi mtalaaniwa. Iwe tuku tunasema umu benye batabipapasa, benye bataipapasa ni bali ambao batatembea katika haki ya Bwana. Lakini wote benye bataenda mapinda batalalia mkono abaone kitu. Hakuna kitu inaweza kufunga baraka yako. Hakuna. Hakuna. Ndasema hii neno. Tulikuwa siku moja hapa, bapenda batatuchunga kidogo. Ndaioneshea hapa. Hapa kulikuwa bwana mmoja hapa. Anaitwa Lembelembe, naye alikuwa anahubiri hapa. Alikuwa anahubiri. Alipofika katikati ya kuhubiri, mimi nilikuwa naikala kwa ile dirisha ya mwisho. Alipofika katikati ya kuhubiri akasema hivi: ukiishi maisha ya utakaso, ukiomba lolote lile kwa Mungu, akiona haina hatari kwako, mpaka atakupatia hayo. Akasema kila mtu kwanza aseme kile kenye anapenda mwakili yake. Mie nikasema hivi, sitaendaka kulomba kazi mpaka bakuye banite. Kama banite siende. Ndio ilikuwa maombi yangu. Na mpaka leo miaka 60 na sialombaka kazi. Hapana. Napitaka kuma election, watu wanafanya ma election. Mtu mwana tupa jina yangu mule. Ndapita mobale benye banapita. Chirala siko hapa. Pastor Chirala uko hapa. Pia ushibama hapa. Ibe mimi nasema utabisikia. Huyu ndo anashimamia masomo yetu ya Biblia ya CEPAC ya Panzi. Nilienda kwa election ya kwanza, alijua alikuwa pale. Eske nilitokaka hako mikono wazi? Hapana, nikakuwa mule ndani. Nikaenda kwa election ya pili, nilitoka kwa mikono wazi. Nilikuwa mule mule. Jina la Bwana lipewe sifa. Ilifika siku ingine, ilikuwa siku sasa Mungu anamwambia mama mmoja kutoka kama wapi kule, anamwambia hivi, mumwambie pastor, ndamtia fasi moja ya kumvuta machozi. Mimi sikujua ni wapi. Siku moja nakuya barua inakuya kabambi. Nomination. Vice-président wa CENI province du Sud Kivu. Mwende leo kuparke kuprêter serment. Si bale kuserma. Kamukono kiko mapinda. Jina la Bwana lipewe sifa. Lile neno kisha akaliombea akasema kila mmoja ashimame. Tukashimama. Akaomba. Na wewe leo tutaomba juu yako. Ah. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kila kitu ukienda mazambi yako haupati. Haupati. Utakuwa tu unasema shangazi aniloga, myomba aniloga, mama mdogo aniloga, bya bure bure habina manja. Balozi biko na bachawi biko. Na watu ya Mungu biko. Na tunapishana kila watu na njia yao. Tuko na soko hii. Tuko na nyumba hii. Tuko na kanisa hii. Na hakuna mwatafanya mwingine kitu. Juu ya nini? Yesu ndo alisema siku ya mwisho wamoja kumkono ya kushoto, wengine kumkono ya kuume. Sasa maana alisema mpaka siku ya mwisho hata tunahubiri injili yae, kuko bale bakuamini na bale wanakosa kuamini. Lakini wewe nakutakia ukue mwa bale bakuamini ili uone mkono wa Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. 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 Naona sikia furaha sawa mie. Naona sikia furaha sawa mie. Sasa nasema hivi, Bwana akuite kwa jina lako sawa vile alifanya kwa ile kijiti ya moto. Hapa nataka soma kitu kimoja, naona uko unasema amen, kwa kuwa tunataka kuomba sasa. Sipendi nikuchokeshe. Bwana Akuite kwa jina lako.
Amen.
Kama vile alifanya na huyu mpendwa Musa kwa ile kijiti ya moto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana atakuwa rafiki yako.
Amen.
Wengine wote asionekane kwao, lakini kwako asikosake kuonekana.
Amen.
Kila wakati unapokuwa na hitaji, uone Bwana anakuletea kitu.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wakati uko na bezo ya kiato, uone mtu Bwana sema pime kiato kama itakuenea.
Amen.
Wakati uko na bezo ya mali, ona papa mmoja anakuita anakuambia, eske uko unapenda kuoa?
Amen.
Ulishapata fiancé? Utakuya niona. Ule akupatie mali kwa jina la
Yesu.
Haleluya.
Amen.
Fie mwenye uko hapa, uko na bezo ya garçon, acha tu papa mmoja kwa karibu yako akwambie, mama, uko garçon unasemaka naye? Ase hapana baba. Ase garçon wangu mweko natumika Lubumbashi. Mimi naona kuoe baba. Mama utavuka ngambo. Mama utavuka. Mama utavuka. Mama, tutakupepea mwavyo hivi. Mama naenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku ya Bwana ilienea. Siku ya Bwana ilienea. Haleluya. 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 Musa hapa yeye aliomba kuonana na Mungu uso kwa uso. Njoo Musa alilomba, na sisi tutalomba yetu. Tunasema Bwana, hata tuone maono, hata tuone ndoto, hata tusikie sauti yako, lakini weye mwenyewe unajua mahitaji yetu mule ndani. Tukwe tunaona tu inafika.
Amen.
Kwa jina la Anajua mahitaji yetu.
Yesu.
Mungu yeye hauna, wewe una bezo ya kusema. Hauna bezo ya kusema. Unawaza, lakini yeye anajua. Wewe unasema Bwana, sina yangu maombi ya mingi sawa Musa. Mie niko na mahitaji, napenda tu nikuwe naona. Kwa jina la Haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Tena Bwana akupiganie. Sema Bwana akupiganie.
Bwana anipiganie.
Ndio maana Musa akamwambia Mungu, hatutaenda na mwingine, tutaenda na weye. Bangaliwezaka wale watu kupigana nabo hai. Mungu ndo alikuwa mutere. Nabo biko banaangalia. Mungu akimaliza kazi anasema mulokote bite. Bite ni nini Mswahili? Mulokote nyara. Mangombe zilibakia banachinja kwanza, banakula, banaendelea. Bwana ndo alipigana. Na wakati moya Mungu mnasema balozi, eske balianzaka leo? Mungu mnasema batu bakulaani wengine balianzaka leo? Bakulaani tangia zamani, balozi tangia zamani, balozi balikuwa, bakulaani balikuwa. Baisraeli hapa banaenda. Banakutana na Balaki na Balamu. Ndani anajua habari ya Balaki na Balamu? Nani walimwambia aende alaani? Balamu ndo aende alaani. Anatumia nani? Balaki. Eske ilifanyikaka? Sasa we ukisikia banasema balozi leo unaogopa, unatetemeka. Wewe zana balianzaka leo? Eh bwana, wewe ndo nilaanie wale watu. Biko watu wa ajabu wale. Wewe ndo nilaanie hapo. Mungu anamwambia Balaki huyu, achana na wale watu, achana na wale watu.
Hawawezi kulaani aliyebarikiwa. Shimama. Sema hauwezi kunilaani nilisaka barikiwa.
Hawezi kunilaani nilishakabarikiwa.
Hauwezi kunilaani nilisaka barikiwa.
Hawezi kunilaani nilishakabarikiwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ingawa maneno yako ya bongo kwa ajili yangu, nilishaka barikiwa. Bwana ataivunja kwa jina la Yesu. Mungu ndo alisema hauwezi laani aliyebarikiwa. Hauwezi laani aliyebarikiwa. Na mimi nilibarikiwa, siwezi laaniwa kwa jina la Yesu. Ikala chini, sema amina, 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 amina. Mungu akafanya sasa muujiza, ndakuonesha. Nani alisaka ona kwenye punde inasema. Mungu naye akatumia ingine bulozi. Bulozi kwa bulozi. Wakati anasema, baba, ulikia niloga. Unapenda uone yangu. Unapenda uone yangu. Unapenda uone yangu. Mungu anamwambia bwana, bale watu balisaka barikiwa bawezi laaniwa. Ah, kale ka bwana juu ya franga kasiki. Na Mungu iko na avance. Eh bwana, ulikia kuniloga. Unataka uone yangu. Unataka uone yangu. Ah, Mungu akasema, punda sema. Haleluya! Papa kusikia tu iko juu ya punda, punda iko na msema, unanipigia nini? Uko unanipigia nini? Kuko siku nilishaka katala. Benye unaniambia. Ewa, ambia mwenzako, unanifuatia nini? Nilishaka barikiwa. Siwezi laaniwa. Mimi nakusikilia huruma. Pusi sikusemee. Wewe usikie tu pusi natoa kubulango. Iko nalalamika kabesha, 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 kabesha. Haleluya! Hautakimbia mwa ile nyumba. Bwana ni mwaminifu. Amina. Siku mbili Bwana alitupatia maneno ya mifupa. Na leo Mungu analeta maneno ya faraja kwenu. Leo Mungu analeta maneno ya faraja kwenu. Siku mbili ilikuwa siku ya mifupa. Jana niliona mnatoka humu hakuna wa kuangalia mwenzake. Lakini leo Bwana anasema anakuja kwenu na faraja. Na kila atakayeishi hivyo ataona ile mambo vile vile katika maisha yake. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. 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 Bwana ajibu kwa mahitaji yako. Tena mimi nasema Bwana ajibu kwa mahitaji yako. Maana Mungu alijibu kwa mahitaji ya Waisraeli. Ya kwanza aliwapatia mana kila siku walikula. Ya pili, walipohitaji nyama alileta bimakwale mpaka bikawapita mapua. Ya tatu, mavazi yao haikuchakaa. Ya ine, viato yao haikuchakaa. Ba jeune fille bebikomu, ba mama benye bikomu, ba papa benye bikomu, ba garçon benye bikomu. Ujue hivi uko na droit ya kulomba kila kitu kwa Mungu. Umwambie hivi, Baba, mbona zilipendwa zilifika msoko na katala.
Kuingia mukanisa mara 5 na zilipendwa moyo. Amina. Bwana akupatie. Bwana akupatie. Bwana akupatie tena. Bwana akupatie tena. Bwana akupatie tena. Ba papa, umu mu Vietnam, muko munakuya mashemizi za nguvu. Ah! Ambia papa, nilivala kaleo, tena ndakavala kesho, tena ndakavala. Si yaisho itakachuisha. Hii mali yote si ni yako. Munahitaji kwa Mungu lakini hamuombaki. Haleluya. Munahitaji lakini hamuombaki. Sema Bwana, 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 fanya kwangu kama vile ulifanya kwa Musa, ukamsindikiza wana wa Israeli wote. Ya kwanza hawakukosa chakula. Ya pili uliwapigania na adui zao. Ya tatu hawakujali mavazi, maana ile walikuwa nayo haikuchuya. Ya nne hawakujali viatu, ile walikuwa nayo haikuharibika. E Bwana, e Bwana, natamani kesho natoka na hii, kesho yake ingine, kesho yake ingine, kesho yake ingine, kesho yake ingine. Haleluya.
Amen, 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 amen.
Mungu, amina.
Amen.
Mungu anatenda kwetu kama vile tunavyomuomba. Hawezi kufanya kitu kama wewe uombe.
Ndiyo.
Anakuangalia. Leo liona kwaya B mshimame. Saa inaenea, Bwana fanya kazi ye.
Inaenea, Bwana tenda kazi.
Oh, saa inaenea, Bwana tenda kazi ye.